Thank you inawezekana zipo au bado, ila lolote linaweza kutokea, lakini welcome ndo zinakuja, ni za moto sana.
Nini tutegemee kuziona?
Welcome possibly kabla ya, kwa sababu tunategemea kuingia kambi hapa pre-season, wachezaji wetu wanategemea kurudi Azam Complex Chamazi tarehe 3 ya mwezi wa 7. Baada ya hapo tutaanza kambi rasmi tarehe 4. Tarehe 9 timu yetu itasafiri kuelekea Tunisia, mji wa Tunis kwa ajili ya pre-season, na tutarejea Dar es Salaam tarehe 30 kwa ajili ya Azam Festival. Then tuko tayari kwa ajili ya ngao ya jamii na mechi za ligi kuu. Kwa hiyo kabla ya hiyo kalenda lazima kuna wachezaji watatambulishwa. Ndani ya hiyo kalenda kuna wachezaji watatambulishwa, na baada ya kalenda tunaangusha na dude lingine.
Dude gani?
Dude. Bonge la dude.
Msimu ujao tutarajie ligi ya moto sana.
Ligi itakuwa ya moto sana. Nafikiri hatutakuwa wanyonge kama ambavyo timu nyingi ambazo zimetegemea zitakuwa wanyonge pia. Obvious, kila mtu anategemea kufanya vizuri. Kwetu itakuwa changamoto kwa timu za juu kwa sababu kuna international competitions, kuna local tournaments. Ni vitu viwili ambavyo vinatakiwa uwe na uwe umejipanga vizuri, uwe umedhamiria na uwe kweli una watu ambao wana nia kufanyia hiyo kazi. Kwa hiyo haiwezi kuwa mechi rahisi.
Nakiorodhesha kwa niaba ya uongozi wa Azam hapa napopo nasimama mimi na kuwashukuru wote ambao wamekuja na kuunga mkono kile ambacho tulichokuwa tunakipambania.
Alisema
Kikubwa tu hatuna cha kuwalipa. Mwenyezi Mungu mkubwa na
Sisi sasa wa kwetu wakati wa kwao unakata maji, sisi wa kwetu tutarudisha maji, na wa kwao ukikata umeme, wa kwetu unaunga umeme tena wa jenereta au sola, ambao watu watakuwa wanaishi bila matatizo, hawategemei hiyo gridi. Ni maisha rahisi sana. Wewe ukikata, sisi tunaunga, ni utaratibu.
Wa shughuli hii hapa ambaye ni Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa awamu ya tatu.
Kwanza
anasogea katika jukwaa
nawapenda mashabiki kama kweli vile. By the way, tuna appreciate mashabiki wetu ambao wanatuunga mkono kama timu. Wafuasi wa kwangu binafsi recently walinipa followers milioni 1 Instagram. I appreciate that. Tunawaahidi kwamba tutawafanyia kazi ambayo wanapaswa kuendelea kuiona ili wawe kwenye mood ya kuendelea kutusupport, lakini wasisahau msimu ujao tunawaahidi sisi Azam FC hawatashika tama, watakuwa wananyanyua mikono juu kushangilia ushindi na faraja ambayo wameikosa muda mrefu hapa Azam Complex.